Tulioitwa hapa sote ni viongozi na ni walezi wa skuli zetu. Na hili swala ni kwamba lishatokea katika skuli zetu. Nilipoambiwa ni wa Pemba nzima, ni kwamba nikisikia tatizo lipo skuli nyingine, naona hatari kama na skuli zetu za wilaya Micheweni linaweza likatokea au linaweza likawepo. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuchukua tahadhari ya mapema ili kama lipo mwalimu mkuu pamoja na kamati liweze kusimamiwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu hii tulionayo ni awamu mpya, ni awamu ya 8 inayokwenda kwa kasi zaidi. Na ndio maana tulipoambiwa kama majengo yaliyojengwa ndani ya mwaka mmoja, hapana aliyekuwa anaweza kuamini kwa kasi ambayo kwamba iliweza kufanyika. Ndugu walimu, kuna baadhi ya walimu hadi sasa bado hawajaripoti vituoni mwao vya kazi. Wanajihusisha na biashara hizi, biashara zilizoingia zikiwemo hizo za QNet, sijui za nini na vitendo gani, lakini walimu wanajihusisha na biashara. Kwa hiyo wanachukua muda wao mwingi kuwa nje ya kazi, jambo ambalo inafikia muda hadi wiki 2 mwalimu hajaripoti kazini na hakuna taarifa yoyote. Jamani, hili swala ni tatizo, eh? Mwenyekiti hapa wa skuli ya Makangale kasema kama rais anajenga majengo yanaimarishwa vya kutosha, lakini kuna suala la ajira. Tuone kama kuna wenzetu wanapata shida sana za ajira. Kwa hiyo tukishazipata hizi ajira, na hawa walimu ambao kwamba wanafanya hivi ni hao walioajiriwa 2020.
Wadogo.
Kwa hiyo jamani, bado tuna ulezi, eh? Tuna ulezi ambao tunahitaji kuusimamia vya kutosha. Ni hasara kubwa kuweza kumpoteza mwalimu katika kipindi kama hichi. Inawezekana ikawa ni utoto alionao, lakini hata hivyo mwalimu yeyote ambaye kwamba yupo kazini ni mshauri, licha ya kwamba kuna mwalimu mteuliwa wa ushauri ambaye kwamba anawashauri wanafunzi, lakini mwalimu yule yule anatakiwa awashauri walimu wenzake wakiongozwa ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo jamani, tuitumieni hii fursa kuangalia ikiwa kuna mwalimu ambaye kwamba kashafikia muda kama huo, mwalimu mkuu ndiye ambaye kwamba analibeba hili jukumu, asisite kutoa taarifa kwa afisa elimu wilaya, kwa sababu hatua zote ile nafasi ya wizara kuisimamia skuli unayo wewe mwalimu mkuu. Kwa hiyo mimi nasema niligusie hili kwa sababu lishatokezea katika maeneo mengine, lisije likatokezea au likawa lipo katika skuli zetu za wilaya Micheweni. Hayo mafanikio mazuri ambayo kwamba tunayatarajia yanaanzia hapa. Kama mwalimu kama kakaa wiki 2 hajahudhuria skuli, vile vipindi vyake visomeshwe ni nani? Havipo.